Nipo ila
Siku hizi nilikuwa nikipita pale sikuoni, namkuta tu Mudi peke yake. Kwani uko wapi siku hizi?
Bwana we, nilikuwa kuna rafiki yangu mmoja hivi alipata kidogo masaibu mawili matatu alikuwa.
Ehe. Rafiki yako gani? Wewe ndio una marafiki wengi, tatizo.
Sasa Ahmed, bwana Ahmed bwana, yule rafiki yangu mmoja yule mwenye madevu marefu hivi, waga anajipenda kujipenda sana.
Mhm.
Si unajua alikuwa hana kazi.
Alifanya nini?
Sasa alikuwa wakati akiwa hana kazi, alikuwa na mpenzi wake mmoja, ila mpenzi wake si unajua amemzidi umri, ni mama mtu mzima kweli yani.
Mhm.
Umeona?
Wewe, ina maana Ahmed yule mwanamke wake alikuwa ni mama?
Mbona kitambo yule pale kama wana miaka kama miwili na miaka yake miwili ameweza kumfanya Ahmed aweze kuwa karibu sana na yule mama, na yule mama ndo alikuwa anampa kila kitu. Uwezi, kwa sababu alikuwa ameshampatia, alimpatia chombo cha usafiri akaa yupo.
Kwani?
Kwa hiyo mara nyingi sana alikuwa naye muda mrefu. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kama ulikuwa unaona kipindi fulani kwa hatuonani, alikuwa yuko busy. Sasa yule mama kampiga chini bwana. Kwa hiyo sasa hivi jamaa ana kazi ana nini, yupo tu ametulia.
Hey.
Ah, wewe acha tu.
Ila poa, ngoja kwanza. Hii ishu ya wakaka wa mjini hapa sasa hivi, unajua hii ishu imekuwa yani watu wakaka wanapenda sana kulelewa na wanawake au mama wa mama. Kwa nini sasa yani vijana wengi sasa hivi kwa nini wanapenda sana mambo haya?
Kulelewa bwana kuna raha yake. Raha ya kulelewa kitu kimoja kwamba kwanza unajiamini, umeelewa? Kisha kuwa mwanaume ambaye tayari unapewa kila kitu. Mimi nishindwe nini kukupatia? Hivi kwamba mimi kwamba nianze kukupa pesa, nianze kuwaza kwamba nimpatie huyu mwanamke pesa si nani na nini, afu wewe mwenyewe maskini mwenzangu, nina stress za maisha zimenipiga, umeelewa? Nina mambo mengi kabisa, tena nitoke nikupe hela. Mfano nimepata labda 10,000, nataka nikupe shilingi 7,000, nabaki shilingi 3,000 jamani. Bado naumia. Halafu hicho nataka wewe nikufurahishe katika mahabati. Hicho kitu hakiwezi kutokea. Lakini ifike mahali kwamba mwanamke aweze kumwangalia kwa namna moja ama nyingine mwanaume ni jinsi gani ataweza kumpatia furaha yake. Hizo ukataka kuwa na boy ambaye atakaweza kukupatia pesa ambazo unazotaka wewe, na wakati wewe una uwezo wa kuweza kumpatia, na raha ukishampatia atakupenda. Alafu masuala ya kusema kwamba oh, sijui na nini na nini na nini, ukumbuke kwamba raha ya mwanaume sawa, sio kwamba kuwa wewe peke yako, lakini kama utaweza kumdhibiti kwa kuweza kumpa pesa, basi itakuwa vizuri. Na nakwambia ukweli, hata leo ukienda kwa mpenzi wako ukampatia pesa, sidhani kama ataweza kuondoka. Tunaondoka kwa sababu unakuwa na matatizo, mtu anakupiga hela muda mwingi, sababu wewe ndio kana ukahongo, itakuwa iko poa zaidi. Mimi mwanamke maskini sitaki kabisa katika maisha yangu. Sitaki kabisa. Tatembeje na mwanamke maskini? Wote tuwe maskini, tutafanikiwa saa ngapi? Wewe tafuta, baadaye mwisho wa siku mimi nifanye nifuate baba yangu.
Kwanza cha kwanza, wewe mwanaume unapolelewa unapoteza nguvu zako, ile hata kujiamini kwako unapoteza, yani unakuwa upo upo tu, kwa sababu utaamka asubuhi unafikiria kwamba kuna mama fulani hivi atanitumia hela ya kula, kuna mama fulani atanitumia vocha, kuna mama fulani unajikuta mwisho wa siku unakufa maskini, huna familia, huna chochote, kwa sababu kila kitu unasubiri upewe. Hela ya kula unasubiri upewe. Aya, leo hii nakwambia po tutoke twende tu pale nanilia FFC tukale. Unaniambia kwamba subiri kwanza nimpigie mama fulani anitumie hela ya kula sijui na nini. Cha kwanza, kulelewa sio kuzuri rafiki yangu. Kabisa, kulelewa sio kuzuri kabisa. Unachotakiwa kuchangamka, yani kijana unatakiwa uchangamke, upate pesa, utafutie hata 100. Unajua po ukipata hata 100 ya kwako, tofauti na ile unasubiri kwamba huyu akupe, huyu akupe, huyu akupe. Mwisho wa siku unajikuta unakufa na maradhi kibao. Kijana mdogo kama wewe rafiki yangu po, sikiza nikwambie, unaenda kulelewa na mama ana miaka 70, uko 70, 50, unatafuta nini?
Damu inachemka. Si anaweza lakini kazi.
Unatafuta nini huko kwake, unatafuta nini? Mwisho wa siku unapata magonjwa, unakufa maskini, huna familia, huna hata ndugu anayekuja kwenye msiba wako. Yaani watu wote wanakutenga. Kwanza utatengwa na unajua cha kwanza cha kujishirikisha sana na hawa mama, unatengwa na marafiki. Wewe marafiki zako yule Mudi pale nani Nemes sijui nini, wanapoona kwamba wewe hapa sasa unalelewa na mamama. Wewe wao wanawake zao mabinti tu, ina maana hata company inapungua.
Unajua mabinti wanaomba sana hela, tuma na koleza zinakuwa nyingi.
Hakuna, ni jukumu lako. Mwanaume jukumu lake ni kulea. Kazi ya mwanaume ni kulea. Unalea familia yako, unamlea mwanamke wako. Hem, niambie wewe sasa hivi tunataka kutoka wakina Mudi pale, wakina Nemes wanataka kutoka. Yes, leo tunatoka, Mudi anatoka na mwanamke wake, Nemes anatoka na mwanamke wake. Wewe unataka kutoka, unatoka na mama lako. Hivi kweli hapo kweli bora, lakini ina maana kijana unatakiwa uchangamke mwenyewe.
Kwa hivyo pesa wakati
Kwa kuna namna ambayo inatakiwa itumike ili hao wakaka ambao wanategemea kupewa kila kitu kwa wanawake wapate elimu, at least wajiongeze.
hapana. Chanzo kikubwa ni ninyi hapa wanawake.
Hapo kuna kosa gani?
Kosa liko hivi, hebu fikiria mimi Kuna wakati unajua mwanamke anaweza akaja, unajua macho yanaongea, unaweza mkaangaliana hivi akaonyesha huyu anahitaji kitu fulani kutoka kwake. Na ukiangalia vijana sasa hivi tulivyo, kazi yetu ni kwenda gym, tunatengeneza bode ile Mwajuma nione nini, alafu mtu anakutazama na kwa yes.
Nitafuta six pack.
Akikuangalia hivi anakuwa haishii kurealize. Umeona yes, hapa nimempata kijana. Na kijana kazi yake ni moja tu.
Kazi gani?
Kitu ambacho kinaweza kumfurahisha yule mama. Yule mama, kuna wakati mwingine mama amekuwa akituambia sisi serious, anakwambia anakupenda, umeelewa? Na ukimwangalia na umri kabisa unafanana bi mkubwa, umeona? Lakini atakwambia sikiliza, mimi nitakupa zaidi ya hicho unachofikiria, nitakupa pesa. Mimi nataka unipe kitu kimoja tu, raha mubashara.
Ila huoni kama ni utumwa?
Sasa pale unachoanza kukifanya, maana yake kwamba yule kijana kama mimi naweza nikapata laki, mimi nikishamaliza kazi unanipa laki, naondoka zangu, au ukasema niishi na wewe, si ndio? Kesho sijui nikikwambia bibi naomba shilingi 30,000 ya vocha ukanitumia. Sasa kuna shida gani tena nianze kwenda kufanya kazi? Kwa pale sasa ndo kijana ambapo naingia kwenye nini? Ambapo sasa anashindwa sasa nifanye nini? Umeelewa? Bora niendelee kukaa.
Oh, sikiliza. Kuna haja gani ya kuingia kwenye mapenzi ambayo ni ya kitumwa? Kwa sababu ni utumwa kwamba unaenda kwa huyo mwanamke kwa lengo moja basi. Lengo lako ni kumfurahisha tu. Au wewe unahitaji kufurahishwa. Yaani wewe kufurahishwa kwako ni kwamba unapopata vile vya 10,000, 20,000, laki basi.
Alafu na deka sikwambie mtu.
Kuna raha gani sasa hapo?
Kitu ndio maana nikazungumza ifike mahali kama vijana wenzangu, kwa sababu ambao tayari wanajua kwamba athari ambayo nilipata rafiki yangu. Binafsi nimeumia sana, kwa sababu inatakiwa hawa mama ambao tayari naongea na wamama mfano ambao tayari wana watu wao labda wazee waume zao tayari nguvu za mwili zishawaisha, si ndio? Hawawezi kuwafanyia kile kitu, wasiweze kumlea kijana, kwa sababu tunakuwa tunapoteza taifa kubwa sana la vijana ambao wenye nguvu. Sasa hivi unaweza kumkuta kijana hana kazi yoyote, umeelewa? Kama rafiki yangu alikuwa hana kazi yoyote, na kila siku hata sasa hivi kumwambia wewe mwanangu, hebu mwanangu na shida na 50,000 anakutumia kama jelo yani, umeelewa, chap. Lakini sasa hivi amekuwa ameona kwamba 500 tu yenyewe kwake imekuwa ngumu, na ukimwangalia ataenda kufanya kazi gani?
Lakini ndo
Tayari mtu miaka miwili uko umechill, unasubiria hicho kitu, umeelewa?
kichwa chake kimeshalala kwamba kila kitu alikuwa anapewa.
Sasa kile kitu kwamba vijana sasa hivi tunataka tufikie hasa kwa nitaenda kumwambia, lakini anatakiwa aanze kufanya kazi. Usipoweza kufanya kazi
Malizeni. Tengenezeni engo ya kumalizia sasa.
ndo ya kumaliza umeshasitisha kwanza.
Tafuteni engo ya kumaliza, na engo ya kumaliza ndio ule ulipokuwa unakuja kwenye ushauri nini?
Ndo hapa nasema na washauri.
Maliza. Alafu muondoke huko. Tengenezeni engo ya kumaliza.
Kwa hiyo mimi ndo ni washauri au huyu?
Ndio wote yote wewe ndio ulikuwa unakazia. Kwa hiyo ina maana wewe ulipokuwa unarudi sawa.
Basi ngoja mimi niambie, nimekuelewa Monica. Sawa, naendelea. Nimekuelewa sana Monica. Binafsi nimejifunza vitu vingi sana. Nataka niwashauri sana vijana wenzangu, na itakuwa ni sehemu yangu sahihi ya kuweza kupumzika na kuweza kuwaambia kwamba ifike mahali vijana tujitume, tupate pesa. Umeelewa?
Kweli.
Tafuta pesa alafu tuweze kufanya mambo mengine.
Kweli.
Kwa sababu ukishakuwa unalelewa unakuwa huna sauti. Mwanaume unadharaulika. Mwanaume unakuwa hauna sauti mbele ya mke wako. Utamwambia nini? Hata akirudi saa 8 usiku, mimi nitaenda kumwambia kitu gani?
Huwezi
Utamwambia kitu gani? Unatulia. Ataweza kuja kuingia na boya wake mwingine hapa, sina jinsi ya kuweza kumwambia. Alafu kitu kingine, akili yangu mimi nitalemaa, yani italemaa sana, itakulemaa. Kwa sababu italemaa vipi? Kwa sababu utakuwa huwezi kuwaza vitu vya mbeleni. Hebu can you imagine huyu kakaa na huyu mtu miaka miwili.
unajua kila kitu unapewa.
Lakini miaka miwili hakuwa na uwezo wa kuweza kusurvive katika kuweza kutafuta pesa, ikaweza kumfanya akaweza kujenga familia yake nyingine. Umeelewa? Sasa hivi unamkuta kijana kabisa anakuambiaje, mimi binafsi sasa hivi siwezi kutembea na watoto wadogo kiasi hichi. Mama amezaliwa mwaka 1971, anataka mtoto wa mwaka 2098. Umeelewa? Kitu ambacho kinakuwa kinaumiza sana. Umeelewa? Kwa cha msingi kubwa na zaidi, jamii na pia hawa vijana ambao vijana wenzangu, naomba sana, tafuteni pesa. Tafuteni pesa. Alafu pia kuna magonjwa. Umeelewa? Kuna mtu mwingine anaweza kaja hapa akakupa kile unachokitaka lakini akakuachia ugonjwa.
Anakuachia magonjwa.
Sasa bora uangalie kwamba kuachia ugonjwa ambao unaweza kupona. Sasa kuna ugonjwa ambao hauwezi kupona. Unakuwa unakula vidonge kila siku.
Umeelewa?
Maisha yako yote.
Haya, okay, umepata tu basi hata UTI tunaanza kutetemeka huko hivi. Umeelewa? Jaribu kuangalia vitu vya maslahi ambavyo zinaweza kukufanya wewe uweze kufikia ndoto zako. Na mimi nitakuwa balozi mkubwa sana. Kwanza kitendo cha kukutana na wewe ndo raha bwana kuweza kukutana na binti ambaye unaweza kujielewa.
Ila hapo yani kikubwa zaidi cha kuwashauri ni kwamba wasio wavivu kujishughulisha. Unajua unapoweka kichwa chako mawazo yako kuwa finyu, ina maana sasa inakuwa ni rahisi kwako kufikiria kwamba yes, nataka kulelewa, nataka kufanya nini. Lakini kwa hiyo ni bora vijana wengi wakajishughulisha. Unaweza ukauza karanga, unaweza ukauza juice, unaweza ukauza chochote kile. Ili mradi tu unapata hata 100, 200 inatosha.
Lakini sawa, pamoja na yote, lakini pamoja na yote, hivyo hujawahi kumuonga mwanaume?
Awe, ha.
Kwa nini?
Kumuonga.
Mnasema nyie?
Kuna kuonga na kumpa, bora umpe tu, unaongaje?
Kumpa ndo huko huko.
Kuna tofauti ya kuhonga na kumpa.
Hivi mimi nikikupa shilingi vocha 500 style nishakuonga.